Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kwanza ya kuchangia kwenye wizara hii ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na kuweza kusimama hapa na kuchangia katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana wizara kwa kufanya maboresho makubwa katika bustani ya wanyama pori iliyoko pale Tabora mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamefanya maboresho makubwa pale, wameongeza wanyama wa aina mbalimbali kama vile pale sasa hivi kuna simba, kuna chui, kuna pundamilia, kuna fisi, kuna nyani na kuna ndege wa aina mbalimbali wakiwepo aina ya tausi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa Tabora tunashukuru kwa sababu lile eneo lilikuwa ni pori, pori kabisa, na ni eneo la mjini karibia na hospitali ya Kitete. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, walipofanya hivi kuweka ile bustani, kwa upande wetu sisi kwanza kabisa tumeshapata maeneo ya utalii. Na sasa hivi Tabora imefunguka, barabara za lami ni nyingi. Hata sasa wanaokwenda Mwanza, wanaokwenda Kigoma, wanaokwenda Shinyanga, wanaokwenda Kahama lazima wapite Tabora ndio waweze kufika kwenye maeneo yao kutokana na barabara kuwa nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu tunaendelea kuwakaribisha sana watu wote wa Tanzania wanaopita katika mkoa wetu wa Tabora. Sasa hivi tuna bustani nzuri ambayo kuna wanyama wa kila aina, tunatangaza utalii wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana, niwashukuru sana TAWA, lakini ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuishauri serikali, endeleeni kuboresha eneo lile hasa kwenye masuala ya miundombinu ili kuweza kuongeza vivutio, lakini pia kuongeza watu ambao wanaweza wakaja pale kwa sababu watavutika na mambo mengi ambayo yatakuwa pale. Naamini bado, lakini mtakuwa kwenye process. Hivyo naomba sana serikali iweze kuongeza ili tuweze kuwa na vivutio vizuri katika mkoa wetu wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kidogo kuhusiana na maslahi ya watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimuombe sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, serikali mmeunda jeshi, ili jeshi usu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi hili linafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali za wizara hii, lakini wote wanafanya kazi ya aina moja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto iliyopo na ambayo mimi niliiona na mpaka sasa naomba niiseme ni utofauti wa mishahara kwa wanajeshi, kwa watumishi hawa. Haiwezekani hawa mnawapa hiki, hawa mnawapa hiki, wakati wote wanafanya kazi ya aina moja. Kwa hiyo niombe sana serikali ili kuondoa huu mkanganyiko, ili kuondoa kuombwa kuhamahama kwa hawa wafanyakazi, kwa sababu wengi wanatoka kwenye eneo ambalo halina mshahara mzuri, wanataka waende kwenye taasisi ambazo zinalipwa vizuri kama TANAPA na NCAA. Kwa hiyo hawa wengine wanaona kwa nini wakati sisi wote tunafanya kazi moja. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti na niombe serikali, angalieni maslahi ya watumishi hawa, wawe na maslahi ya aina moja ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi. Hizi kazi ni ngumu, ngumu kwa wote. Wanaolinda mapori kazi ni ngumu, na wanaolinda hizi hifadhi zetu kazi ni ngumu. Kwa hiyo wapeni maslahi yao ya aina moja ili wote waweze kufanya kazi kwa ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kuhusiana na mapori ya akiba kwenye kanda yetu ya Magharibi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanda ya Magharibi tuna mapori ya Luganzo, Tongwe, Igombe, Ugala, Inyonga na Wembera. Haya mapori yameshapandishwa hadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kupandishwa hadhi, hifadhi hizi zinasubiri kukamilika kwa zoezi la mapitio ya mipaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi hili lilianza lakini lilisimamishwa. Kwa hiyo tungeomba sana zoezi hili liendelee ili mipaka hii waipitie. Wakishaipitia pawekwe zile beacon ili wananchi wetu waweze kupata maeneo, waweze kufanya kazi kwa utaratibu mzuri ili kuondokana na kugombana na baina ya wahifadhi pamoja na wananchi wetu, kwa sababu kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya magomvi katika maeneo yao. Hivyo tunashauri sana hii kamati ambayo imeundwa, tunaomba sana iendelee na zoezi hili ili basi waweze kumaliza hii kazi na wananchi wetu waweze kuwa na amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nizungumzie swala lingine, swala la Msomera. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kuamua kwa dhati kabisa kutaka kuiponyesha mbuga hifadhi yetu ya Ngorongoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wananchi wa Ngorongoro walioamua kuondoka wenyewe kwa hiari wameshafika Msomera. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wafugaji wameniomba niwaombee, wana changamoto kubwa ya maji pamoja na maeneo ya malisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali kupitia wizara hii wawafanyie kila linalowezekana wafugaji hawa, kwa sababu wao wanachotegemea ni mifugo yao. Kazi nzuri iliyofanyika, nyumba nyingi zilizojengwa na wananchi ambao wameshahamia kule, wanachoomba wapewe maji pamoja na maeneo ya mifugo. Wao ndi malisho, wao ndio wanachokitegemea katika maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo wengine ambao wako kule Ngorongoro wamekaa wanasubiri. Mheshimiwa Waziri, kupitia wizara yako tunaomba sana wale ambao tayari wanasubiri kwa hiari yao kuondoka kule kurudi huku, fanyeni kila linalowezekana, malizeni huu mpango ili kuweza kuunga mkono juhudi za mama kuweza kuhifadhi zaidi mbuga yetu ya Ngorongoro na kuweza kuwa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tukienda Ngorongoro unaanza kukutana na kondoo, ng'ombe, mbuzi, lakini sasa hivi angalau hawajaisha, lakini angalau kumepungua. Hata ukipita unaanza kuona, unajua kwamba kweli sasa hili ni eneo la uhifadhi. Mimi naomba na mazungumzo pia yaendelee, hata kwa wale ambao bado hawako tayari, muendelee kuwaomba, sio kuwalazimisha kama ambavyo mmefanya tangu mwanzo, ili waendelee kuhama wenyewe kwa hiari, ili waweze kuondoka pale na waweze kwenda Msomera. Msomera sasa hivi shule zipo, tumeona kuna zahanati, tumeona kuna kila huduma za kijamii. Sasa changamoto iliyopo, wapewe haya maji, lakini pia wapewe na maeneo ya malisho ili wasipate hamu tena ya kuweza kurudi Ngorongoro na kuweza tena kuanza kufukuzana kama ambavyo watu wanatarajia, kwa sababu hili zoezi si watu wote walilipenda, hasa hata wenzetu majirani walilichukia, na matokeo yake walianza kama kufanya hujuma. Lakini Mungu amebariki, msimamo wa rais wetu umekwenda vizuri, na leo watu wengi wako Msomera kwa hiari yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalizungumza hili kwa sababu nilikwenda na nimejionea mwenyewe. Na tumpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliyoko sasa kwa kazi nzuri anayofanya ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kuwa na utulivu na wanaendelea kupata mahitaji yao katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda naomba kushukuru kwa kunipa nafasi. Asante sana.